Yetu kwenu kwa kuwa hapa. Hebu tuwapigie hawa waheshimiwa makofi na tuwakaribishe. Nafikiri Mheshimiwa Lea, unakumbuka tulikutana Rombo mkiwa na Mheshimiwa Katoo na nikawaomba mje hapa. Nyinyi hamkuwa mnamjua Joel, lakini mnanijua mimi. Na nawashukuru sana. Nashukuru sana. Mwambie Katoo tumeshukuru sana. Najua tukikuona wewe tumemuona Katoo na tumeona watu wako wote. Mara mikintoki aikilikuanisho. Kitejo ashe nikintomono yie tenkanyit oleng. Na ni vizuri kwamba umekuja kututumikia. Nilikwambia sisi tulikupigia kura bila kukujua. Unajua ilikuwa imekuja, kumbe hata sura saa ingine nausa. Tuliangalia, nikamwambia watu tumpatie hii kasichana Kimasai, mbona nakaa sawa tu. Tukakupatia kura tu kwa sababu ya sura yako. Na vile umekaa tu, you are innocent. Hata hii mapicha saa ingine kaa vizuri, maana mtu anaweza hii picha hata sura inaweza kukubetray. So nashukuru sana. Na kama tulikupenda bila kukujua, na je sasa na yasira DCI. Unajua mimi ninatembea hii kaunti yote. Wewe unajua tunakutanaga tuko mitaani kwa mikutano mikubwa, mimi ndio mgeni wa heshima, mimi ndio mnenaji mkuu. Amu mararu nanu kitita na kaunti. Olosho ake duo lemeeta enkanyit amu mungenitambua. Hata kunipatia kiti. Nafikiri serikali yenu ikija mtanipatia nafasi kuwa kuhani wa kaunti. So nashukuru sana, nashukuru sana. So tunashukuru sana kwa kufika kwako na tunakuheshimu. Huyu wao ni watu wetu. Joel, jua kwamba huyu ni mtu wetu. Kaliti, jueni hawa ni watoto wangu. Nafikiri mnamjua Kaliti wa Kajiado. Huyo pia ni mwanangu. Mara atoishe tenkop. Mimi nikikuharibu jina, naweza nikaharibu jina kaunti nzima. So muangalie sana vile mnanihandle. Nimeandamana na wanangu. Naomba tu Haris asimame. Imagine Haris tu alikuja, mimi najua anafuata Lea. Na Apostle Paul asimame, na Reverend Luka asimame mahali ulipo. Kwere do Luka. Na hawa watoto wangu alikito rakido mlolongo. Huyu mwimbaji anatito najo kejito hingai Neema na pia kuna launching, sijui kama mmemuita huyu kanu taba ina launching ena Jumapili nalotu paitolikio taba Lea kanga ina tolikio. Amen. Nafikiri utamuona baadaye. So mimi namshukuru Mungu. Mimi leo sitakuwa na mambo mengi. Kwa sababu ikifikaka vipindi kama hizi tunaongea tu neno la Mungu kwa ufupi, alafu tunaombea watu, na mimi siingiagi sherehe. So nikimaliza tu neno la Mungu, nina mkutano mwingine Masai Mara. So ninatoka nilale Narok, asubuhi niwahi Masai Mara kwa mkutano. Kwa hiyo nafikiri wanangu watanielewa. Nimeshawaletea wageni ndio hawa, na pia nitawaletea maombi na salamu kutoka kwa Mungu. Amen. Fungua Biblia yako kitabu ya Kutoka, Exodus 23 mstari wa 25. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Bwana Mungu wenu naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria. Nami nitafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Faida ya kutumikia Mungu. Kwa nini watu wengi hawamtumikii Mungu? Kwa sababu hawajui faida. Na huwezi kufanya kazi ambayo hujui faida yake. Leo tuko na waheshimiwa hapa. Kila mtu anang'ang'ana awe na nafasi. Mama yetu kaunti adumisha nafasi yake. Majority leader labda apande kidogo. Na wanang'ang'ana kwa sababu wanajua faida ya hii kazi. Wanayefuga wanajua faida ya ufugaji. Wanayelima wanajua faida ya kilimo. Anayefanya biashara anajua faida. Anayehubiri anajua faida. Na kama hujui faida ya kitu, utaweza kufanya. Sisi Wamasai zamani hatukujua faida ya mashamba. Tunauza mashamba, tunaenda kununua ng'ombe. Na ng'ombe inakufa. Shamba hapana kufa. Tukahama kwenye miji. Niking'wa subuki amukito ninga deata politikana, tukahama nikipuburukeli menosa yoga nkolong enkure. Hatukujua faida ya kukaa kwenye maeneo baridi na mvua. Hatukujua. So watu wengi hawamtumikii Mungu kwa sababu hawajui faida. Na Mungu anasema katika kitabu ya Isaya, mimi ndio Bwana nikufundishaye upate faida. Faida. Na Mungu anasema sijakuita unitumikie bure. So huwezi kufanya kazi ambayo huoni faida yake. Mimi nakumbuka nikiwa kijana mdogo, Layoni tu hii, tuko Ronjo, tuko Masaini, tumewekwa ngozi hapo chini ya kulala. Akatokea mwanaume mmoja alitoka Tanzania, alienda kutafuta hizi mawe hizi za thamani, na akaficha kweli. Ika happen wote tulishare kitanda moja, ile ya ngozi, unajua ile kitanda ya Wamasai ile 6 by 6 ya ngozi. Usiku ile mawe ikamwagika, nibukuri lolosoito ikamwagika. Mimi nilipogeuka nikakuta kitu nimelalia, ajo kanyo tena. Kwani mawe imekuja hapa je usiku? Nikafagia na oro, nikafagia. Asubuhi yule jamaa hataki kujua, hataki kutueleza ni nini. Nikaona anaokota moja moja moja. Nikasema huyu jamaa ni mjinga. Hii mawe anapeleka wapi? Anabeba vitu ya dhamani na ilikuwa mikononi mwangu, haikunisaidia kwa sababu sikujua faida. Huwezi kufanya kazi ambayo hujui faida. Na Mungu leo anataka kukuonyesha faida. Na ndio sisi wengine tumeishia hapo na tumeona faida. Yesu amesema yule atakayenitumikia Baba atamheshimu. Heshima kwanza tu ile hona. Unapewa nafasi tu za mbele mbele. Watu wanakupenda tu bure, wanakuheshimu. So kuna faida katika kumtumikia Mungu. Kuna vitu unapomtumikia Mungu huombi, zinakuja tu zenyewe. Katika Waebrania hatutasoma sura ya 6 mstari wa 10, anasema na Mungu si dhalimu Akasahau. So kuna faida, ndio nataka nikuonyesha hapa faida. Leo kijana wetu Joel ametuita tusimame na yeye katika kazi hii ya redio ambayo itakayetangaza habari njema kwa mataifa, na watu wengi wamepona. Ukitaka kunisikiliza sana nifuatilie kwenye hii redio, na watu wengi wameponywa, watu wameinuliwa katika zile maujumbe ambazo tunahubiri, watu wamepata faida. So anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula yako na maji yako. Unaweza kuwa na chakula lakini haijabarikiwa, unashindwa kula. Siku moja tajiri mmoja alinifuata pale nyumbani kuja kunisalamia, na nikamwambia hata una bahati kwa sababu tumechinja. Unataka tukuchomee mbafu au kidari? Akasema, Bishop, nimenyimwa kila kitu. Na ni mzee ana mbuzi kama 3,000, ana ng'ombe kama 1,000. Ni mtu ninamuelewa. Akasema romiriyogogyapa, sili tena nyama hata maziwa. Nikasema na unakula nini? Nakula majani kama mbuzi. Mboga na weitwa. Na ndio kuna watu wengi una chakula lakini huli. Hata wengine mna kitanda lakini hamlali usingizi. Siku moja mtu mmoja mkubwa akanipigia simu, akaniambia, askofu, Mairuranjo, hata nikinywa dawa. Nikamwambia, kwa nini? Sasa sijui. Nikamwambia kwa jina la Yesu nenda lala. Akalala mpaka saa 2 asubuhi. Unaona? So unaweza kuwa na chakula kwa sababu haijabarikiwa huli. Asema nitakibarikia chakula yako. Utakula nyama, utakula mboga, utakula kila kitu. Mimi nashukuru kwa neema na kulaka kila kitu. Kwa neema. Iro shanga yanda na irogia oshoki. Ni aibu, wengine hawanywi maziwa. Una ng'ombe hunywi maziwa, una kitanda sijui godoro ya futi ya jingapi na hulali uojo omekenyu. Maana ukimtumikia Mungu hata ile kitanda inakukubali. Sisi wengine tunalala kama watoto. Mpaka saa nyingine unalala mpaka unakasirika. Maana umepitisha masaa. Ulikuwa unataka kuomba saa 7, unaangalia saa 11. Ni ure ne nkerai. Ameramayana nkai mpaka olorika. Mungu amebariki mpaka hiyo kiti. Mungu amebariki mpaka hiyo chakula. Mungu amebariki hiyo maji. Maji haitakuwa na moeba wala haitakuwa na minyoo. Kwa sababu ya kumtumikia Mungu, serving God. Kijaba yor Maasai sia ya sara. Hii makirikoi kanya kunayo na mere sia na asera. Wa dola diki arabesi ni asera. Nduroro yo kana kwa banji. Ni murara. Ama ro kono tusalamiane. Oh, kumbe hapa ni town, mimi naongea Kimasai. Poleni. Kila mmoja Kimasai. So kumtumikia Mungu, Mungu anabariki chakula, Mungu anabariki kila kitu yako, mpaka maji. Anasema nitakuondolea ugonjwa kati yako. Yaani unapomtumikia Mungu kuna vitu ambavyo huombi. Just serve God. Na Mungu anaondoa magonjwa. Mungu anatoa kila kitu kibaya. Anaondoa mpaka utasa. Hakuna kazi yako itakayekuwa na tasa. Kila kitu utakayefanya, utakayeweka mikono kufanya, itabarikiwa, itaongezeka, itapanuka. Hakuna utasa katika biashara, hakuna utasa katika uongozi. Utakuwa na matunda kwa sababu you are serving God. Nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kuna dada mmoja alikuwa anamtumikia Mungu na alikuwa na ugonjwa wa kansa. Na hiyo kansa ilipitia mahali pabaya, ilipitia mdomo. Na mnajua vile hiyo kitu inaharibu sura ya mtu. Lakini yule dada Pamoja na hayo hakuona aibu. Anazunguka nyumba kwa nyumba kueleza watu habari za Yesu. Mpaka watu wanamhurumia, wanamwambia wewe, huyo Yesu wako hawezi kukuponya. Anasema ataniponya tu siku ile atataka. Yaani mpaka watu wanamhurumia. Siku moja ikawa ushuhuda. Siku moja usiku akilala, akaota kwa ndoto. Akiwa katika ndoto, akaona watu wamevaa ile mavitu vya madaktari na ile mavitu vya kupima joto na kitu kama hicho. Akaona watu wawili wanafanya operation. Kuamka, all cancer gone. Kuna faida. Hutapanga line uombewe, Mungu ataponya magonjwa yako. Hata kama ni kansa, hata kama ni utasa. Mwingine alikuwa na miaka 50. Alikuwa na miaka 50, anazunguka kuhubiri habari za Yesu na hajawahi kuwa na mtoto. Watu wakamwambia, sasa wewe kama huyo Mungu wako ana uwezo, mbona hujapata mtoto at 50? Na siku moja Mungu akaamua akampatia mapacha. Kuna faida katika kumtumikia Mungu. Na ndio juzi mimi nilikuwa kwenye mtandao, nilikuwa nakemea watu eti ambayo wanaongelea habari ya rais kujenga kanisa Ikulu. Nilikamwambia, shame on you bishops. Mbona hamkuongea siku ile kijengwa ba? Hata it was 10 billion. Wacha billion hata hiyo wanaongea. Nilikuwa kwenye mtandao na nikakemea maaskofu. Kaambia msiingize ukabila na uzushi wenu katika mambo yanayomhusu Mungu. Tungetaka ijengwe Ikulu, ijengwe Eldoret, ijengwe Mombasa, ijengwe wherever there is state house, ijengwe makanisa. Na mfikishie rais hiyo ujumbe. Ijengwe kila mahali, hata barabarani. Sema amen. Hata kwa mastadium ijengwe katika jina la Yesu Kristo. Na tuingie ndani tuabudu. Hiyo ni madhabahu. Na ndio madhabahu ya shetani ndio inapiga kelele. Kama kuna siku watu wameanguka ni maaskofu. Shindwa ngengera enemenenga. Hallelujah. Eti, I guess maybe hawa watu. Na unajua ni viongozi wa dini walimuua Yesu, si mataifa. So muangalie sana hii watu, hii watu wanakaka mbele hii. Hii inaitwa maaskofu, ni watu wachafu sana. Nilikuwa nafikiri sisi tuta celebrate hiyo mambo, tutamshukuru Mungu. Leo Tanzania, Ikulu ya Tanzania imejenga msikiti na hakuna mtu anaongea. Ilikuwa kanisa ya mabati, Ikulu. Hawakuongea hiyo. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Ndugu zangu wapendwa, faida ya kumtumikia Mungu. Mambo yako yote hakutakuwa na utasa. Yesu amesema, na yule atakayenitumikia. Unajua watu wengi wameokoka na wanaenda mbinguni, lakini ni wachache wanayemtumikia Mungu. Very few. Na mimi nashukuru Mungu, mimi ni tunda la utumishi. Ile heshima leo niko nayo, sijasoma, nimeingia tu shule nikachungulia nikarudi nyumbani. Kuna watu wamesoma, si wengine tumechungulia tu tukarudi home, tukaenda Ronjo. Lakini leo kwa sababu tu serving God. Nakumbuka nilipookoka, tajiri mmoja akahutubia watu mbele yangu. Nashukuru hakunisengenya. Maana hizo miaka, na alikuwa anasema ukweli, sikuwa na nyuma wala mbele wala katikati. Akawaambia watu, nikisimama hapo, akapoint, akasema huyu, yani mimi, atakufa hivi hivi. Nikacheka, hata sijakasirika.
Kwa nini? Ninajua kuna kitu hajui. Hajui kwamba nitakapomtumikia Mungu, Mungu atanipa hizo vitu. Wakati huo gari yake inasimama hapo, mimi sina hata baskeli. Lakini leo as we stand here, I'm driving the best car. Nakaa nyumba mzuri. Na hii ni faida without struggling. Faida ya kumtumikia Mungu. Mungu atakuinua tu hata kama hujaokoka. Kornelio hakuokoka. Alipomtumikia Mungu kwa sala, alipomtumikia Mungu kwa kukumbuka maskini, alipomkumbuka Mungu kwa kutoa sadaka, Mungu akamtumia malaika akamwambia, kuanzia leo nimekupromote. Katika Injili ya Luka tunasoma Yesu, maana siwezi kwenda. Na Yesu akamwambia, watu wakamwambia Yesu, huyu anastahili. Kwa nini? Kwa sababu ametujengea sinagogi. Dorcas alipokufa hakupelekwa moshari. Watu wanayemtumikia Mungu siku zote watu wana matumaini kwamba huyu atafufuka. Si wewe ukifa saa hii tunakukimbiza moshari. Nikijokisha moshari. Wakampeleka orofani, wakamuosha, wakampeleka orofani, wakatumana kwa Petro. Na alipokuja Petro, wakatoa vitu ambavyo huyu mama alikuwa anafanya. Na Petro akamwambia, hebu tokeni nje. Utumishi, kumtumikia Mungu, hakuna kitu yako itakayekufa. Hata kama itakufa, itafufuka. Biashara yako itafufuka, ndoa yako itafufuka, watoto wako watafufuka, ulichopoteza kitarudi katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna faida. Sema faida. Sema kuna faida. Mungu atakulinda na wachawi, atakulinda na kila adui. Haleluya. Siku moja usiku wachawi walikuja kwangu kwa gate wakamwaga damu. Ili basa kutu. Sijaomba mpaka leo. Jinga sana hii. Tena usiku hiyo nililala kama mtoto. Nikasema siwarudi tena kesho, waje wamwage damu nyingine. Watamwaga mpaka wamalize damu ya Kenya. Faida, sema faida. Ndio unaogopa wachawi, unaogopa washirikina, kwa sababu tulienda na Luka Iringa. Tukaitwa mkutano ya wachawi 400. Wachawi lasa kutoka tuwana kwa jirike ringishu. Wachawi ora la kinotiki. Mmoja macho yake ilikuwa kama ikapet. Mwesi na nalwana ngiri. Yeah. Mzee mmoja macho yake ilikuwa kama hii. Mmoja akaniambia, unaona ile mzee Loseuri, huyu anakula watu nyama. Wachawi ukienda wanakuokota nyayo. Ukitema mate wanachukua. Ukilala usiku unatoa kiatu nilinyalo kunya, maana watakuja kuiba viatu. Wachawi. Oh, sema amen. Unajua kwa nini hujakula faida? Huwezi kukula faida ya biashara ufanyi. Wewe unakuja tu kanisani Jumapili, hutoi sadaka, hutoi fungu la kumi, huendi kuhubiri injili, kazi yako tu ba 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 ba. Utakula hasara ya maneno yako. Na tukahubiri siku, ilikuwa siku mbili au tatu. Kila asubuhi Luka anapigwa simu, mzee ameamkaje? Maana huwezi kuingia pale kuwa salama. Luka anamwambia wazee, mzee amelala vizuri tu. Hana hata homa, sisi hatujui ni nini. Siku ya mwisho wakamwambia Luka, kweli huyu mzee ni mtu wa Mungu. Amekaa ndani ya wachawi, akatoka bila homa ya mafua. Nikamwambia hata nilikuja nayo ikaponea hapa. Sema amen. Kwa hivyo jamani, kuna faida. Oh my God. Wakati kina Uhuru na Ruto walikuwa wanatafuta uongozi, kulikuwa na mkutano hapa Bisli. Wakaja wakatoa sadaka na ilikuwa haionekani kabisa. Wakatoa dhabihu ya 25 million. Ikanunuliwa hema, ikanunuliwa lori, wachungaji wakagaiwa. Waraita asinya na pesa ya maikumoko. Na mimi sikuwa, nikawaambia watu hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Watu wakaniambia kwa nini? Nikamwambia hiyo dhabihu. Hiyo madhabahu imeenda. Na unajua hii dunia vitu vinapigana ni altars. Na ndio nawaambia kina Loisa na wengine wale Wakristo wetu. Ikikaribia siasa, hao watu mnapingana nao hawajaokoka. Wanaenda kutoa dhabihu mpaka watoto. Wanatoa mpaka kina mama yao. Wanajitoa mpaka wenyewe, wengine hawalali kwa kitanda. Wengine wana nyumba kubwa, ukienda kwake kwa bedroom ni kama msikiti. Wameambiwa hutalala kwa kitanda, wala hutalala na mke wako, wala hutakula chakula yako. Nikaambia mnaenda kupigana na watu kama hao, wamepandisha madhabahu na wauliza Wakristo, na kanisani ninyi mmetoa dhabihu gani itakayowatetea? Kasema nimetoa 2,000. 2,000 mtu ametoa mama yake. Hey! Hata tuombe twende milimani. Hii ni vita vya altars. Ile madhabahu iliyopanda ndiyo itakayetawala. Ile madhabahu itakayopanda ndiyo itakayetawala. Sema amen. So, mtumikeni Mungu. Mungu wa amani awabariki. Simameni niwaombee. Inua mikono, mwambie Baba, kuanzia leo nitakutumikia. Nimeona faida ya kukutumikia. Inua mikono, mshukuru Mungu. Na kuanzia leo ukitaka faida bila kuombewa, hiyo ndiyo dawa. Inua tu mikono, fungua kinywa chako, tuko wengi jamani. Tabolo yangu dhuru yangai teke yangai yashe teke alora ira lasar. Leo nitatoa dhabihu hata kusimama na hii radio katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani e Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Bwana Shaki kutoka amen, amen. Naomba patiana kadi yako pale tunapokujiandaa.
Kutoka Morogoro.
Na tuko na waimbaji wengi tu, pengine tunapatiana wimbo kwota kwota ama nusu nusu ndio wengi wapate nafasi, alafu basi tutakuwa tunaendelea. Na wakati huo pia baba yetu amesema kweli anaondoka, kuna shughuli nyingine tayari, yeye ameshagawa yake. Amen. Hata akiondoka hatuna wasiwasi sasa. Kwa hivyo baba, tunashukuru sana, ameshatubariki na tukikuona tunafurahi. And we want to tell you, ngoja kidogo baba. We want to tell you dad, surely we are proud of you and we love you so much. Wangapi wanasema tu we are proud of our dad and we love you. Na vitu zingine tumwambie baba akiwa hai, ako na nguvu, anasikia.
Amen. Bas.
But we love you dad.
Amen. Na mpatieni mtoto wangu kura. Umesikia? Mpatieni mtoto wangu nini? Kama mnanipenda kama baba yenu, mpatieni mtoto wangu kura.
Haya, patia mtu afai, mwambie hiyo imeenda. Patia mtu afai, mwambie hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Lea, hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Kwa hivyo wacha tumlete mwimbaji, karibu sana. Karibu sana. Salimia watu wa Mungu alafu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pe Yesu makofi mazuri. Nina heshima kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote, maaskofu, wachungaji, wazee wa kanisa, kamati yote ya serikali ya Kenya na watu wote ninawaheshimu. Huwa si tukija huku tunatetemeka kidogo kwa sababu Kenya mko kizungu kizungu, hamna muda wa kuchelewa. Kwa hiyo tukipewa nafasi hatutaki kuongea sana, maana nyinyi mnajua kutumia muda. Bwana Yesu asifiwe. Natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Arasitolaji Olorgoriyanka. Toshia Yesu. Kakarasi olola iserlendukai Lorbat Simaro. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu Kenya tuna ndugu zetu wengi, hata upande kabisa wa damu. Wangetupa sisi nafasi tu ya kuingia free. Nafasi ya kuingia free isiwe na passport jamani. Maana sisi huku tuna ndugu zetu wa ndani na kule ndivyo ilivyo. Amen. Basi ngoja niimbe wimbo wangu, nasema mejenga yene jurmanga tilinono. Wakati wanawaza mabaya, Mungu anakuwazia mema. Amen. Yes, inua juu.